Balaa balaa. E bwana, hao ni Chuga kama unavyoona. Ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Leo amekuja kukiwasha kwa namna yake. E bwana, ni balaa aina yake. Siku imefana ni Simba pamoja na Yanga, mashabiki wa timu hizo zote mbili. Wakiwa wamekuja kukiwasha kwa namna yake. Simba pamoja na Yanga. E bwana, ni kwache utazame. E bwana, ni aje mzee?
Aikatale linki.
Aikato?
Aikatoksi.
Kweli?
Echu echu.
E bwana, na maana gani bwana?
Yaani kama hivi unavyoidere ikago hapa hivi yani. Yaani ndo ramani nzima ni wa uwanja kwa Mkapa, yani ndo uwanja wa Mkapa hapa.
Acha masiala bwana, huo ndo uwanja wa Mkapa huo.
Huu ndo uwanja wa Mkapa nimeutinga.
Umeutinga uwanja wa Mkapa hapo.
Kiroho mbaya yani.
E bwana, leo umekuja na mwanao. Na umekuja na style ya kipekee yake naona. Una glasi za ajabu kweli hapo. Hizi umetengenezaje kwanza? Tupe wazo wa kutengeneza.
Sasa tunaelewa style ni gani kwenye moja na mbili tatu haikai. Sasa yenyewe nimekaa style gani kaona kama vile yenyewe kwanza yenyewe hao marefa yenyewe style ni gani one time wanakuwa wanabeba beba sana yenyewe matimu kutoka huko nje. Nikaona leo yenyewe sio mambo sio shazi. Ile kwanza yenyewe tuwakomeshe kwanza wadudu kwanza yenyewe hao sijui wanajiita sijui yenyewe wananchi sijui style ni gani. Nikaamua kwanza nichongeshe kwanza yenyewe imira kwanza yani darubini kwanza. Ili nikikaa kwanza yenyewe huko juu yenyewe huko kwenye hizo siti za washabiki. Nakaa na zoom mpira yani wakibebwa tu yenyewe leo. Na ashtaki bana sisi tunaona yenyewe niko na mzigo ni yenyewe style ni gani. Na wazumu yani leo hapo refa amekosea. Hapo style ni gani hapa ni hivi na hivi.
Waarabu kaona bonga.
Ndo kama hivyo yani.
Nakuuliza unajua Arabu au unabonga?
Waarabu unabonga tu
Sawa Arabu mimi siwajua sisi ndio wewe wana ngozi nyeupe yenyewe hao washamba tu wenyewe.
Bwana, hiyo kepu vipi hiyo?
Ndo kama hivi yenyewe dogo leaf lamba madini ya chuma so bati madini ya chuma.
Mbona umegharimu bei gani kutengeneza?
Ah, hii hapa hivi ni gharimu kama milioni kama 250,000 hivi yani kuvaa hii.
Bwana, hem geuka nyuma tuangalie ile begi ilobeba. Bwana, ile begi balaa.
Hiyo ndo kama hivyo yani yenyewe hapo hapo hivi nimebeba mzigo wa dhambi. Mzigo wa laana ni mzigo wa dhambi yani. Yaani sawa ndani lazima tutimbe sisi una ni gani?
Leo utaingia uwanjani?
Staili ni gani?
Unampiga ngapi Mwarabu?
Alo tunampiga vibecha tu.
Vibecha manake nini mwanangu?
Yaani vibero yani viwili.
Na vibecha ndo viwili.
Ndo kama hivyo staili ni gani?
Mchezaji gani leo unatamani umuone hasa pale uwanjani?
Yaani hapo hivi yenyewe kwanza hapo hivi yenyewe. Kuna Baleke nikimuona ni kwisha.
Ukiona Baleke mambo good kabisa.
Yechu yechu yani kwanza yenyewe kwanza yani leo nikimuona kwanza huyo nyoka wangu kwanza nitamzawadia kwanza yani cheka ung'atwe hapo chini kwanza.
Hii kitu inaitwaje?
Cheka ung'atwe nitamzawadia au cheka ung'atwe kwanza yani.
Bwana, hii umeitengenezaje hii mzee?
Yaani ndo kama hivi yani ilinisumbua sana ni gharimu kama kiasi fulani cha pesa kama 500,000 hivi yenyewe. Mpaka umekamilika yani unaona wenyewe mzigo umekamilika hapo hivi chini. Niligaramika kinyama yani chali yangu ya achana na maswala kabisa yani.
Kwa mwanangu leo unamcheka mtani au mtani anakucheka?
Yaani leo namcheka kwanza yani namcheka kwanza kwa kishindo.
Namcheka, leo namcheka mbaya.
Wewe mwanangu, kwani sasa umekuja uwanjani leo wakati walisema shule haikuhusu?
Shule hainihusu lakini mimi nimekuja na mdudu wa Wachuga kama Wachuga tuna sapotiana kimpango fulani hivi, lakini mimi nimekuja kumwangalia mdudu wangu anapopi hapa, nimebeba mafunguo Aziz Ki ameniambia ni wakabidhi.
Ai, mwewe mtuoneshe mafunguo bwana.
Yangu huku ndani huwezi aona baba ni style gani. Ameniambia ni wakabidhi Waarabu wapige. So kumbuka ile faulu ya Aziz Ki alopiga ile. Waarabu nimewaletea funguo apige kama ile ile. Utapigwa ngapi? 4. Kiatu hii hapa kuwafungia magoli.
Baba, hii chuma inakutosha kweli?
Ndosha babako mgwenye ni mbwaku.
Eh?
Huo mguu ni mbwaku laana. Hata kuibonya bonya unaharibu baba. Wewe inatakiwa iprinti ndefu hadi Arusha baadaye.
Ametokea Arusha?
Eh.
Ametokea Arusha mzee?
Baba yako yani mwendo wa shale yani baiki inapigwa fimbo yani baiki inaliwa mabo yani.
Kinandra, simajasikia kinanda ta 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 ta.
Mbaya laana.
Umekuja na boda mpaka Dar es Salaam.
Yani tumeanzia kwanza hiyo Arusha hiyo juzi hiyo ilikuwa sijui juzi jioni kama sikosei. Sasa yenyewe kwenye moja na mbili tunaelewa hizi baiki zetu za kisasa zinakula sana mafuta sana hizi kidebe, yani baiki inakula kidebe kinyama. Ilikuwa tunatembelea gia kubwa namba 2 namba 1. Sasa kwenye moja na mbili tumefika pale Msata baiki sikazima kidebe mjomba. Tukaona kama vile mbona tunafeli yenyewe maswala yenyewe kwenda kucheki yenyewe mechi tunafeli. Bahati nzuri Mungu sio Abdalla.
Hata upepo tunatembea kwa upepo.
Mungu sio Abdalla akaleta mzee huo upepo mmoja yani upepo wa kisulisuli umetuleta mpaka hapa ni gani yani?
Yaani full chap tuko hapa fasi.
Upepo ndo umeleta hapa wanangu.
Upepo wa kisulisuli kutoka Msata hadi hapa.
Zee, hiyo bike iko wapi?
Bike iko hapo manyo hapo tumeichikichia kwa pale ikae tulie.
Ni gani hapo yenyewe kidasi?
Mkitoka hapa mnaiwasha ngome narudi Arusha. Sehemu gani Arusha mnatokea?
Sasa yes, kila mahali wadudu tunaishi ase Chuga.
Chuga ni
Kila mahali yote yani umefika ulizia wadudu.
Ngare na lo ama wapi?
Kila mahali yani Arusha ni ya kwetu.
wajua Sakinade mjomba, Sakinade. Ngarna.
Hivi tuzungumzie hapa, shida gani inasababisha mpaka Arusha mnashindwa kutoa timu ya ligi kuu?
Sasa yenyewe tunaelewa staili ni gani kwanza yenyewe.
Sasa kule si wadudu kule
Kwanza yenyewe wadudu kama hivi wadudu. Staili ni gani yenyewe mambo na si staili zetu ndo kama hivi.
wanatuchukulia kule na mastaili.
Sasa yenyewe kama tukivaa mapigo yetu kama hivi tutaweza kupiga mpira kweli yenyewe?
Si wanatuchukulia kama wewe hatuwezi staili gani, kumbe si yenyewe ni mbaya kwenye hiyo mambo.
Eh, ndo kama hivi yani.
Eh bwana, wewe anakula ngapi?
Wewe nakula nne, nishakwambia jomba.
Chuma nne.
Moja moja nne.
Ai bwana, angalia sasa kwa kupiga kofi.
Ah, nipige kofi kimpango upi?
Kikombe walai.
Eh, si unaona anavyojiwaza mpaka ndani nipige kofi kama anaogopa, hajiamini amini.
Sasa
Hajiamini amini.
Bwana, hiyo tai ilikuwaje ukaivalia hapo usoni?
Hii ni kamba, hii ni Mohamed Kamba, hii inawakilisha Mohamed Kamba jomba.
Au sio?
Eh.
Bwana,
wewe unamsikiliza huyu chali yenyewe kapigwa juzi na EF yenyewe, naona hata staili ni gani unamsikiliza yenyewe huyu chali huyu.
Hapo hakuja kuleta pesa jomba.
Wewe Yefu uliwazumu nini na?
Mimi ndio wacheki kwanza yenyewe kwa machule kwanza. Unajua nilikaje siku na wacheki nikakaa kwanza staili hii. Nikawazumu, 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 nikamaliza hapo yeye ndo kwamba yenyewe hawa mimi nawaweza manyoka. Umeona yenyewe? Kwa hiyo mwaka jana walimpiga huyu boya yenyewe hajui kitu yoyote. Mwaka huu tena akamchapa kitu inauma, afu yenyewe anakuja kubonga sasa hivi sijui anabonga nini huyo.
Wale mchanga wao kawajulia.
Msemaji wao amepigwa jana rungu la milioni 1.
Ah, hawezi kitu yoyote yenyewe wanaturushia tu yenyewe kwa sababu machali kwanza.
Wanakuzingua.
Wanatukorogea tu kazi.
Wewe leo unakaa naye karibu au anakaa mbali na wewe?
Yaani leo kwanza mimi yenyewe kishafika huo muda wa mpira kwanza.
Mimi nakaa naye karibu nishuhudie.
Akae mita 50 mbali na mimi maana anaweza kumfunika yani kwanza kikombe yani mbata yani inaitwa mbata
Sina hajiamini, sina alipo hajiamini, anakaa mbali, hajiamini jomba. Mimi nataka nikae karibu hapa na hapa nione unavyokufa mnyama. Yaani leo ni mengi anapigwa.
Achana huyo nyoka huyo yenyewe. Yaani leo sisi tunashinda mjomba wangu, tunachukua milioni 20, 10 zinaenda Arusha, 10 zinabakia yenyewe kwa wana Simba. Hiyo ndio uhakika mbwa kwani.
Yaani hela ya mama.
Simba akishinda goli mbili nyewe mnachukua 10 Arusha.
Yaani 10 za kwetu kama hivi yenyewe wadudu tunachukua milioni zetu 10 10 tunawachia yenyewe wana Simba.
Wanangu mnachukuaje mtu peni mbinu basi ya kuchukua hizo hela.
Sasa kwenye moja na mbili maza sisi anatuelewa. Kwa hiyo maana anatuelewa yenyewe afu wana Simba yenyewe anatuelewa kwamba yenyewe bana si ushali yenyewe ni mdu. Anasupport kampuni. Kama anasupport kampuni sio kama hivi. Sababu bana sisi 10 tuachie wa machali kwanza yenyewe wakali wadudu wakashiriki.
Yaani hizo milioni 2 unazosema hamwezi chukua. Yaani zile za mama mpaka sije tuanzishe kuchukua.
Wa. Nataka swala lako bwana, si nataka swala lako.
Mpaka sisi ndio tuje tuanzishe kuchukua.
Bwana, hebu mpe maneno ya shombo kidogo maana kama hakuzoea hivi.
Kabla aniletea yenyewe fedha huwa.
Sasa mimi namkaa hajiamini.
Nitakuja nimfunikie kikombe au nimkate bakuni.
Hajiamini.
Kikombe tu.
Oh, jomba.
Nimfunikie kikombe kwanza yenyewe.
Oh, jomba, kaga mbali.
Nitamtisha wa nuna swala lako basi wewe ni vipi asema kufikia kikombe sasa hivi wewe.
Nunaga, nunaga kama vipi? Nuna. Nunaga kama vipi?
Nitakuja kwanza nje yani kwanza nimtushe kwanza mzigo wa dhambi kabla kwa kumtisha Mwarabu.
Sasa alikuwa hajiamini, hajiamini amini huyo mjomba.
Hajiamini.
Hajiamini kabisa. Oya, leo ni mingi mnachezea kama vipi yani? Kama upendi raha, toka huku njoo tu huku kama vipi? Huku ndo kwenye raha mjomba wangu. Sawa?
Bwana, nashukuru sana.
Haikataa dedi ngingeta au magwara basi kama ni gani?